Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Baya petroli hazimagi kwenye maji. Cheki inavyoletwa, cheki inavyoletwa sasa. Petroli dumu hilo. Oya wewe kapuliza kwenye dumu lile la petroli. Wewe dumu la petroli. Nataka ufe. Ile dumu. Ah, wewe wamepuliza mpaka imeisha.
Mimi naitwa Amos ya Mungu. Nilishuhudia tukio kama ilivyokuwa. Chanzo kulikuwa na dumu ambalo la mafuta ilikuwa kwenye banda la mama ntilie. Kwenye banda la mama ntilie hapo hapo karibu yake kulikuwa na jiko la kahawa. Baada ya kuwa na jiko la kahawa, chanzo cha moto ndo kimeanzia hapo. Na hapo mvua ilikuwa inanyesha. Baada ya hapo moto ukawa unawaka kwa kufata maji.
Wewe Osama wewe.
Kilichotusaidia hapa stendi ya zamani ni nani? Ni fire extinguisher ambayo iko sheli, ziko sheli. Hapo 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 gari za hapa stendi ya zamani zimetusaidia kitu kimoja, walijitahidi kuzikimbiza gari ili kuepusha hili tukio la moto. Wawe na tahadhari wale ambao wanaenda kununua mafuta petroli, wasiwe wanaweka karibia na majiko. Maana mara nyingi wanapenda kuwekeza kwenye vibanda vya mama ntilie, ambapo vibanda vya mama ntilie majiko yako karibu sana ya moto. Hapo wakijitahidi kwa hilo, angalau mtu akitoa kuemea mzigo wake aweke kwenye gari kuliko kuweka kwenye banda la mama ntilie. Hapo tutasaidika.
Mimi kwa jina naitwa Sudi Maulidi Magorola. Nilikuwa mimi ndo napakia zamu yangu ya kupakia foleni. Kwa nikawa mimi nimekaa kwenye gari na dereva mmoja amekaa kwenye steering ya gari yangu anaitwa Hilali. Baadaye tu nikasikia kitu kama kimelia ti. Sasa kuja kuangalia nikaona moto unawaka. Lakini mimi nilikuwa kwenye gari nyuma, siti za nyuma. Kwa hiyo nikamwambia Hilali dereva, alikuwa nimempa funguo ya gari yangu, washa gari, anza kuondoa gari. Sasa hatimaye nikamwona jamaa mmoja kachukua dumu kaleta hapo, akaja kaliweka hapo.
Leta hapa, si tukio tumeisha.
Akaisogeza tena kwenye gari yangu kwa sababu nilikuwa nisogeza mbele. Mimi nikamwambia Hilali twende tutoe gari, nikamwambia na madereva akaanza kutoa gari huko stendi ya zamani. Kwa hiyo tukio lilikuwa hivyo tu ambalo nimeona mimi. Na hao mama ntilie na hao wauza kahawa hao. Hao wauza kahawa hao wanatembea na majiko. Wamekuwa na viburi sana, wanatenga tu majiko sehemu yote. Ukimwambia mtu aelewe. Wauza kahawa nao wawe makini, au moto hayo ndio yanaleta shida. Tuwe makini stendi ya zamani wote kwa ujumla.